We mzee, hebu kama umeachwa hii wiki, hebu inua mkono tukuone. Naona hii wiki watu wameachana sana. Sasa hata mtu nataka tuongelelee hapa ni Kafuri na Candy Girl. Usikisa hawa wameachana. Lakini kabla tufike hapo, now unajua Kafuri ni nani? Kafuri ni forex trader. Unanipata? For example, kama mimi ni msee wa kubonga, like hata acha nijite mtu udaku. So ujue mimi siku yenye ndaleta dem, ati niintroduce dem, nitakuwa nimebant. Unajua content creators wengi sielewangi shida inakujianga wapi. Like wewe tulikujua ukifanya hii, alafu ufike mahali unataka kuwa Kabi wa Jesus. Unajua kina Kabi wa Jesus, the only reason yenye nafanya wamekaa kwa hii game sana ni because hawa tukiwajua walikuwa wawili. Ukiangalia Mziza na demu yake wameanza pamoja, so hao hawezi wakatubo. Lakini kama wewe ni forex trader, tunakujua na forex trading. Dem unatuletea wakazi gani? Unacheki? Na hiyo ndio kitu yenye Kibe alikuwa anaambianga ma content creators, alafu anaanza kusema ati anaongea mbaya. Like kama tumekujua unafanyanga hii, focus na hiyo moja, like usituletee msichana. The same thing kama wewe ni content creator dem, usianze kutuletea boy juu kutuletea boy tunachanganikiwa. Hebu angalia mtu kama Mungai Eve na Director Trevor. Director Trevor na Mungai Eve walikuwa poa until kwenye Director Trevor alianza kuletwa mbele ya kamera na Mungai Eve. So akikaa mbele ya kamera watu wanatoa attention yote kwa Mungai Eve, wanaanza kuangalia Director Trevor. Una get the same thing to Kafuri na huyu dem yake. Sasa naona Kafuri akisema ati it was nice while it lasted, nini tumeachana, ati life lazima iendelee. Mzee, ni ukweli life lazima iendelee, lakini hata ukipata manzi mwingine kama utapata juu lazima utapata. Bana we mzee, usituletee tena because hatuna haja na yeye. Wewe content zako na whatever unafanyanga sio za kukua na manzi. Okay, si za kukua na manzi online. Manzi yako ni wa offline. Una get? Hadi KG Wise, we big up mzee. Kuna siku niliona mazee ni kama umeanza kubant. Juu wewe unafanya comedy. Part ya kutuletea dem yako online ni wa nini unatuletea online na sisi hatuna haja na wewe? Sisi tuko na haja na comedy yako. So KG mzee, mimi na sana kwa advice from a point of Muri, unajua wangu watu tunabonga. Na kwa advice nakwambia ukileta dem yako online tutaacha kufocus na wewe, tuende tuanze kufocus na dem yako. Like ingekuwa poa kama nyinyi na dem yako mlianza pamoja kama Njugush na Sele. Like hiyo haina ngori. Una get? Sasa huyu Candy Girl, huyu demu wa Kafuri anasema that God give me another short forex man with brains. Okay, ati God alimpatia short forex man mwenye ako na pesa lakini hana akili. So anaambia God ampatie forex man mwenye sasa ni mrefu. Like udem already anaongea mbaya. Cheki wazee. Msipoteze focus, msitake mambo ya kukua kama akina Bahati. Kama hatutakujua na dem yako, usituletee because ukituletea dem, wewe tunakusahau. Sasa tunaanza kama sasa hii KG Wise mimi nashindanga hapo kwa page ya Miss Bonnet, hiyo dem yako nikiscroll ile naangalia angalia kale ka pimple kawa hapo, big up mzee. Like unacheki. So ujue mara mingi mkituletea madem hizo relationship, kama mimi nikiona mtu ameanza kutuintroduce dem yake online, nawapatianga maximum ya wiki ngapi? 2, because sasa nyinyi si watu wa hizo. Una get? Kama saizi hiyo Obinna Show Live, Obinna akaanza kutuletea dem, la tu ni dem yangu. So ujue 50% of ile attention tumepea Obinna inatoka kwa Obinna inaenda kwa dem yake. Wacheki. Hakuna mse ako na interest na kuona life zenu past kitu mnawapatia, kitu watu wamewapendia mkiwapatia, endelea kuwapea hiyo. Usituletee mamazi wenu.